Bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Rick Mamano, mimi naitwa Mando Pablo Escobar, nyuma kamera mwanangu Samir. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuletea stories za kiburudani. Leo na mwanetu Young Lunya ameachia freestyle zake zile. Hii ni session 6 au session ya 6 freestyle. Young Lunya tunajua yuko under SONY, ambao tunajua obviously Seven Motion ndo anasimamia kwa huku East Africa. Wasanii wengine ambao wasimamiwa na Seven Motion pia tunajua Ommy Dimpoz ambayo yeye yuko Rockstar. Kwa hiyo lakini Young Lunya, Abigail Chams pamoja na ASLAY wale wapo SONY. Na of course ilikuwa ni hatua nzuri sana. Na hii Young Lunya anatoa wimbo baada ya miezi 8 kutoa Stupid akiwa na Khaligraph Jones. Sessions za Young Lunya nao zimekosa nguvu. Zimekosa nguvu kwa sababu alikuwa na series nzuri, in short alikuwa kwenye form, alikuwa kwenye spotlight, alikuwa anazungumziwa sana. Na ukija kwenye mambo yake na Young Killer, of course ile ya mwisho ya 5 Young Killer alikuja kuinogesha sana. Ukiona sio sawa zile mbili tatu zilizopita, session 5, 4, 3 na 1, kwa sababu zile zilikuwa za moto sana. Na zilikuwa za moto sana kwa sababu Young Lunya alikuwa anatoa kazi nyingi zinafuatana na hatoki kwenye midomo ya watu. Amekaa muda mrefu sana, na ndio maana tulizungumza ni kama alivyoenda SONY, kama ameenda kudrop yeye ASLAY, Abigail ni kama wameenda kudrop kidogo, yani kuna kasi wameipunguza. Wewe mwenyewe ukiangalia session ya Young Lunya session 6 kama hakuna kilichotokea. Na ndio maana nimesema kuna nguvu fulani ilipungua baada ya kwenda SONY. Sisemi SONY ni sehemu mbaya ya msanii kusainiwa, hapana, bali ni uwekezaji wao wa muda kwenye kuwapush hawa wasanii. Huo ndio ukweli. Namna ya kuwapush wasanii, kuwa brand kwenye upande wa promotion, hapo ndo nahisi kuna changamoto. Huenda labda wao wana mpango wao wa kuwapush wasanii wao ambao wamewasaini. Mimi najua wale wanafanya biashara. Kama wanafanya biashara lazima wakae kibiashara kweli. Hawa wasanii ambao nimekutajia, Young Lunya, Abigail Chams pamoja na ASLAY, ukweli ni kwamba kuna nguvu imedrop, kasi yao imedrop, ukubwa wao kimziki umedrop. Sasa hivi ukienda hata mtaani ukimtaja Young Lunya hakuna mtu anashtuka kama zamani. Ukitaja tu Young Lunya hakuna mtu atashtuka. Yaani hakuna mtu ataanza kudoubt, Young Lunya. No. Kiukweli, ukweli ni kwamba Young Lunya baada ya kusainiwa na SONY ameshuka kimziki. Huo ndio ukweli. Yaani hakuna hata zile amsha kama zamani yani. Achana na hii session 5 ambayo ilikuwa kwenye kama ilikuwa ni diss na Young Killer, ambayo Young Killer ukweli ni kwamba Young Killer alikuja kuibusi sana baada ya kuanza kujibizana mitandaoni and stuff. Lakini hii ya 6 kiukweli yani imeachiwa kama hakuna kilichotokea. Labda kwa sababu ndio imetoka siku ya kwanza, huenda itaendelea kushika kasi na kuwa kubwa. Lakini ukweli ni kwamba kuna namna Young Lunya kimziki kwenye upande wa hip hop watu washaanza kumpiga mawe. Kuna kipindi ulikuwa ukitaja Young Lunya unaweza ukasema ndo rapper bora sasa hivi Tanzania. Lakini sasa hivi ukimtaja Young Lunya yani ni kama msanii fulani ashazoeleka, yani kila mtu ashamjua, hamna chochote kilichotokea. Na mimi ukweli ni kwamba mimi naweza nikasema hii imeanza baada ya kusainiwa na SONY Music. Pale ndo tatizo lilipoanza. Huo ndo ukweli. Unajua uliposainiwa na kampuni kubwa kama SONY, tunategemea kuona unaenda ku upgrade even hata style yako ya uimbaji. Inawezekana ukaja na project nyingine kubwa, even album. Lakini cha kushangaza ni kwamba Young Lunya baada ya kwenda SONY kwanza akakaa kimya. Kwa hiyo mimi nilitegemea msanii baada ya kusainiwa na SONY lazima kuna vitu atabadilisha. Tuliona kwa Abigail au Abby Chams, yeye alikuja na EP yake. Alikuja na EP ambayo ilikuwa sasa hapo tunaona kama ka upgrade kidogo. Unajua unapokuja na kitu kama EP au album tunaona kama una kazi, yani uko serious na muziki wako. Lakini Abigail pia angekuja na single track, ina maana tungeona hawa wako serious. Lakini Young Lunya kiukweli hakuna kitu ambacho naweza nikasema amekiongeza baada ya kwenda SONY. Nazungumzia sasa hivi tunavyomuona, nothing. Yani hata even hata collab, unajua unaposainiwa na lebo kubwa kama SONY, yani tunategemea tuone hata collab za Wasauzi wale, wa Nigeria wale, wa Marekani. Unajua si uko kwenye chini ya kampuni kubwa bwana. Kwa kuna namna lazima uupgrade kidogo kimziki, tusikuzoee kama tunavyokufahamu. Kwa ina maana sasa hivi Lunya amerudi kama ilivyokuwa zamani. Yani kama hakuna kilichotokea. Yani kama hayupo under SONY. Nini kipya cha kumshawishi hata msanii ambaye anataka kusainiwa na SONY kwamba yo, I feel, you know what, mimi nataka nisainiwe na SONY kama alivyosainiwa Young Lunya. Kitu gani kitaonyesha utofauti wa Young Lunya wakati anafanya solo, mziki solo, Mwenyewe hajasainiwa na lebo yote na kampuni, na sasa hivi yuko under SONY. What different? Kitu gani cha tofauti cha kupima kwamba hapa kweli kasainiwa na SONY, hapa alikuwa anafanya kazi mziki kivyake? Kwa sababu amerudi na session zile zile. Kwa sababu unajua hawa SONY ni watu wakubwa sana ambao wanafanya biashara ya mziki. Okay, wame upgrade nini? Quality ya mziki? Kitu gani? Okay, kumpunguzia nguvu kwa sababu alikuwa na nguvu YOUNG LUNYA. Now nothing. Yani sasa hivi hawezi kushtua yani. YOUNG LUNYA hawezi kukushtua tena. Why? Hizi talent tunaziua sana. Na kwa sababu labda vijana wengi tamaa, asikike labda nimesainiwa na lebo fulani na kampuni fulani, mitamaa, bila kujua wanaua talent. Talent zao zinakufa kwa sababu msanii ili afanye vizuri lazima azungumziwe sana. Biashara ya mziki ili iende vizuri lazima uwe kwenye midomo ya watu. Hapo biashara ya mziki inaenda vizuri. Ukishaona msanii katoka kwenye midomo ya watu, hazungumziwi kimziki, lifestyle, kwa vyovyote vile, huyo tayari ameshaondoka, anajiondoa kwenye biashara ya mziki. Mfano mdogo tunachukulia issue ya Kendrick Lamar na Drake, ile bifu lao. Kendrick Lamar amepeleka not ngoma zake zote hizi ambazo kasoa diss track kwenye Billboard chart namba 1, zote zimeenda namba 1. Na wale jamaa wamefanya biashara kwa sababu dunia nzima ilikuwa inawazungumzia. Imagine mpaka rais mstaafu Obama anatoa maoni yake kuhusu nani mshindi kwenye battle lao. Watu wanawazungumzia dunia nzima. Wametengeneza mkwanja kiasi gani? Na nimesikia watu wameingilia kati kwamba yo sasa mnaenda personal sana, kwa sababu mashabiki wa kule bwana wako very emotional. Watu wameingia kwa mpaka kibiashara, wanaanza kuvunja maduka and stuff, risasi zinapigwa na nini, unaelewa? Kwa hiyo kuna watu wakubwa wakaingilia wakaambia yo, tusiendelee na haya mambo. Sasa ukiangalia wale jamaa wamefanya biashara ndani ya muda mfupi, biashara, kwa sababu nyimbo za Kendrick Lamar zimevunja rekodi ya streaming, viewers, kila kitu. Sasa kama msanii hazungumziwi, YOUNG LUNYA alikuwa anazungumziwa mwaka sasa hivi unapita, hakuna mtu anazungumza kuhusu YOUNG LUNYA tena. Ndio rapa ambao tulikuwa tunamuona kama rapa wa kizazi hiki, yani rapa wa generation hii yani, kwa sababu alikuwa anasikilizwa na watu wote, wanawake, wanaume, watoto, watu wazima, zile staili zake. Kwa sizungumzi ubaya kwa Lunya, nazungumza kuna kitu tu hakiko sawa kati yake na hiyo lebo hiyo msaini. Kuna kitu tu, kwa sababu kibiashara katoka, hayupo kwenye biashara ya muziki sasa hivi YOUNG LUNYA. Sasa ukisha drop kwenye biashara kuzungumziwa, ukisha drop pale, utafanyaje kurudi pale juu? Sio tu yeye, ASLAY, Abby Chams. Nini hakipo sawa? Kwa nini? Kwa nini hii ipo na wakati ni wasanii ambao tulikuwa tunaona kabisa hawa hili ni tegemeo yani. ABIGARL tulishawahi kuzungumza hapa, ndio msanii wa kike wa kimataifa. Yaani yeye tu ni kujituma tu. Lakini Abby Chams nao tunazungumza amekuwa normal yani. Hashtui yani. Yaani hashtui. Wewe Abby Chams anakushtua kwenye nini? Hakuna anachonishtua. Yaani kwa sababu amedrop sana. Yaani baada ya kusainiwa na SONY wamedrop sana, huo ndio ukweli. Sasa kama wamedrop sana, investment ipi imefanyika kwa SONY? Unajua, ngoja nikwambie kitu moja. Tusiende mbali. Hiki ninachozungumza unaweza ukakitolea mfano kwenye maisha ya kawaida. Kwa mfano tuna lebo, tuna Kings Music, tuna WCB, tuna Konde Gang, tuna Next Level, kuna The African Princess. Ninapozungumzia investment, I think mnanielewa nini maana investment. Investment kwa msanii kwenye mziki. Ukija kwenye lifestyle, na ndio maana hata wasanii wanaosainiwa na WCB unaona kabisa wana change, wanapewa magari, wanapewa nyumba, even wanaonyesha. Ukionyesha vile vitu unapanda grade, unapanda thamani. Huyu Divoice alivyokuwa anachukuliwa kwenye show wakati anafanya single zake kule mtaani ni tofauti na sasa hivi. Mbosso wakati yuko na mkubwa na mwanae tofauti na sasa hivi, level yake kubwa, thamani yake kubwa. Kwa sababu tunaamini watu wamewekeza, hata mziki wake umebadilika. Kwa hiyo uwekezaji unaozungumzia unaonekana even hata mziki, hata EP, hata matukio anayoenda, hata sehemu anazoenda kwenye matukio.
Imagine msanii kasainiwa na SONY, hata kwenye Trace Music Awards, hata MTV Awards, hata BET Awards, hata zile tuzo kubwa duniani hata haonekani. Kuna haja gani? Yaani unaposainiwa na zile label, tunataka tuone matukio kama yale, unapata exposure. Lazima msanii wako aende kwenye matukio makubwa. Lazima tumuone kwenye events kubwa zinazofanyika za Kiafrika. Na sisi tunasema yo, hata mimi natamani nisainiwe na hii label au hii kampuni. Tukio moja nimemwona tu YOUNG LUNYA alienda Nigeria. Na alienda Nigeria, which is wasanii wengi wanaenda. Sasa unapoenda Nigeria unafanya nini? Msanii unatakiwa kuonekana kwenye event kubwa. Tuzo zinatolewa za MTV, Trace, Swiss Sound City, Swiss vitu gani vile MTV, Emma, Swiss Afrima. Msanii wako yuko pale. Anapata exposure, anajifunza. Anakutana na watu tofauti tofauti. Anatafuta collab, anatafuta connection. Sasa msanii kasainiwa na SONY, hajabadilisha chochote kwenye lifestyle yake, kwenye strategy zake za kutoa mziki, hakuna alichobadilisha. Kiukweli kuna vitu lazima vibadilike yani. Yaani mimi ninachoamini kuna vitu nataka kuchange vingi sana. Sio kuchange tu pale kwamba under SONY managed by Rockstar. Basi mimi ninachoamini hawa Rockstar pamoja na SONY kuna kitu lazima wangetakiwa kuongezea, kwa sababu hakuna walichoongezea. Si unaelewa? Kwa hiyo kuna vitu hawa wangetakiwa kubadilisha kiukweli. Hata mtindo wa kutoa hizi session zingebadilishwa upgrade kidogo tu. Badilishe hata tusizoee hivi. Even hata producer Bobo made it ndio unaona kaifanya hiyo, ambayo ndio tumemzoea anafanya kazi za YOUNG LUNYA nyingi. So mimi nakuja kwenye upande wa management. Hakuna walichobadilisha. Msanii lazima abadilishwe kwenye vitu vingi sana. Thamani yake YOUNG LUNYA sasa hivi nikikuuliza imepanda kwenye engo gani utaniambiaje? Yaani wewe, okay, nini kinaonyesha YOUNG LUNYA amepanda thamani baada ya kusainiwa na SONY pamoja na kumenejiwa na Rockstar? Nothing. Yaani huwezi kuniambia kitaalamu kwamba kitu gani kimebadilisha kwa YOUNG LUNYA kuonyesha kwamba thamani yake imepanda. Kitu gani ambacho kilikuwa hakipo nao amekiongeza kwenye career yake ili kuonyesha thamani yake imepanda, hata kwenye watu kumrequest kwenda kufanya show. What change? Nini kimebadilika? Mimi sina shida na msanii kiukweli. Sina tatizo na YOUNG LUNYA. Shida ni management. Yaani kiukweli kuna namna wanaifanya hii issue ya kawaida sana. Yaani wanawafanya wasanii wao wa kawaida. Yaani unawashusha, yaani kuonyesha kwamba wasanii wa kawaida. Why? Hawa ni wasanii ambao sisi tulikuwa na matarajio makubwa kiukweli. YOUNG LUNYA, Abby Chams, hey, no way. No way tunavyoangalia sasa hivi. Hakuna anashtua. Sasa hiyo ndo concern yangu tu na watu ambao wana manage hizi kampuni hizi. Why wasanii hao wanashindwa kuongezewa thamani? Yaani even hata wakija Tanzania tunasema yes, hawa jamaa wako SONY hawa. Yaani kuna vitu vimebadilika totally. What's going on? Nini kinaendelea? Kwa kweli concern yangu ilikuwa ni hiyo kuhusiana na YOUNG LUNYA. Nimeona session yako. Shout out sana my brother. Mimi sina doubt na wewe kabisa. Uko vizuri. Lakini kuna kitu tu lazima tuone utofauti wa YOUNG LUNYA aliyokuwa anafanya solo na YOUNG LUNYA wa SONY. Lazima tuone utofauti. Hapo ndo mimi concern yangu. Inawezekana sio kazi yako, ni kazi ya wale wanao kumanage. Labda kuna project zinakuja, zinakuja lini? Na mwaka sasa unapita. Mwaka. Ndani ya mwaka unatoa nyimbo mbili. Ah, kaka.